Mwaka 2019, yani mwaka jana, tumepata kushuhudia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa. Zari the Boss Lady alipoachana tu na Diamond Platnumz akakaa mwaka mmoja bila kuweka mahusiano yake hadharani. Alikaa mwaka mmoja toka 2018 hadi 2019 ndipo ambapo aliamua kuweka mahusiano yake hadharani. Huku Diamond Platnumz alikaa miezi 8 tu, mwezi wa 10 2018 akampata Tanasha Donna na wakaendelea kama mtu na mpenzi wake. Lakini kwa Zari alivumilia sana, baadaye akasema hapana, na mimi itabidi nimpate mtu wa karibu, niwe naye karibu aweze kuniliwaza. Na hapo ndipo Zari alipata mwanaume ambaye anafahamika na Watanzania wengi pamoja na watu mbalimbali tulimfahamu kwa jina la King Bae. Of course watu wengi sana walipenda Zari kuingia katika mahusiano, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hatukupata kufahamu sura ya King Bae ni nani. Na Zari alifanya sura ya King Bae iwe siri mpaka mwaka mmoja ulipopita, mwaka 2020, mwaka huu mwanzoni kabisa, tukapata kumjua kwamba huyu ndio King Bae. Lakini namna ambavyo King Bae alivyokuwa anaongea, watu wengi walisema kwamba Zari amepata chaguo sahihi kabisa, ni mwanaume ambaye ni gentleman, ni mtu ambaye anastahili kuwa na Zari. Hiyo ni sauti tu ambayo Zari alikuwa anatusikilizisha kila siku kwenye Instagram, video mbalimbali ambazo Zari alikuwa anaziposti akiongea na King Bae, na sauti yake King Bae ilionekana kabisa kwamba ni mwanaume ambaye anajali vizuri kabisa. Sasa kuna story kubwa kabisa ambayo tumeipata siku ya leo kuhusiana na huyo mwanaume wa Zari the Boss Lady anayefahamika kwa jina la King Bae. Ukitaka kujua ni nini haswa, basi kuwa makini na sikiliza mpaka mwisho wa habari hii bila kuskip tangazo lolote. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe, lakini pia uweze kuminya alama kengele. Hii itakufanya wewe uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Okay, basi Zari the Boss Lady alipotutambulisha Watanzania kwamba yule ndio King Bae, Watanzania wengi sana tukawa tuna furaha, watu wengi sana ambao tulikuwa tunahitaji kwamba Zari aweze kutulia katika mahusiano na mtu ambaye anampenda, tukafurahia kuona kwamba Zari sasa hivi ametulia. Lakini mwaka ule ule 2019 mwishoni, Zari the Boss Lady alituaminisha kwamba amefunga ndoa ya siri na King Bae. Kuna picha mbalimbali ambazo Zari alionyesha mkono wake amevaa pete, hiyo ikatufanya Watanzania tujue kwamba Zari amevalishwa pete na King Bae. Lakini hakuishia hapo, ilisemekana mpaka Zari amefunga ndoa kabisa na King Bae. Hiyo ilifanya watu wengi sana na tufurahie na kusema kwamba hatimaye Zari ameingia kwenye ndoa, kwa sababu mara ya kwanza kabisa tukahisi kwamba Diamond Platnumz atafunga ndoa na Zari the Boss Lady, lakini haikuwa hivyo. Lakini baadaye ndo hivyo, Zari amempata King Bae wakafunga mpaka ndoa. Lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo yalizidi kuendelea. Zari the Boss Lady moja kwa moja kutoka South Africa akaamua kuhama kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz ambayo walitafuta na Diamond Platnumz ya South Africa, na kuhamia kwenye nyumba ambayo ilisemekana Zari pamoja na King Bae wametafuta kwa pamoja. Basi siku zikazidi kuendelea na mambo yakazidi kuwa mazuri kabisa. Zari akazidi kuwa karibu kabisa na King Bae, na King Bae alikuwa ni mtu wa karibu mpaka kwa watoto wa Diamond Platnumz, yani Tiffah na Nillan, ni mtu ambaye alikuwa na care sana. Lakini siku ya jana ndio hivyo tena, Zari ameonekana moja kwa moja kutoka kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz wa Instagram, na hiyo imewafanya Watanzania mbalimbali wahisi kwamba huenda Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamerudiana. Hayo ni mawazo ya Watanzania siku ya jana, watu wengi sana walifurahia, na kama unavyojua familia ya Diamond Platnumz inavyompenda sana Zari the Boss Lady, basi tukajua kabisa kwa sababu Diamond Platnumz ameamua kuanza kumposti Zari the Boss Lady, huenda maelewano yao kwa sasa hivi yako vizuri kabisa, na hivi karibuni tutarajie ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kuna mambo mengi sana ambayo siku ya jana alipata kuongelewa baada tu ya Diamond Platnumz kumposti Zari the Boss Lady. Hata comments mbalimbali za mashabiki kutoka Instagram wakasema Diamond Platnumz amefanya maamuzi sahihi sana kumpost Zari the Boss Lady. Sasa jambo ambalo limepata kuibuka Ni kuhusiana na huyo King Bae wa Zari the Boss Lady. Watu wengi wanajiuliza kama Zari the Boss Lady amerudiana na Diamond Platnumz, King Bae yuko wapi? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wameanza kujiuliza siku ya jana, kwa sababu siku za hivi karibuni hatujasikia wala hatujaona picha yoyote ya Zari the Boss Lady akiwa karibu na King Bae, na kuna miezi kama minne imepita mpaka sasa hivi hatujasikia lolote wala hatujaona lolote kuhusiana na King Bae toka Zari amuweke public King Bae. Baada ya hapo hatujaona lolote linaloendelea kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na King Bae. Watu wanasema huenda Zari ameachwa na King Bae na upande wa pili Diamond Platnumz ameachwa na Tanasha Donna. Hivyo basi wameamua kuliconnect tena, yani Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz wameamua wawe wamoja tena baada ya kutendwa kwenye mahusiano yao ya mara ya mwisho, Zari na King Bae na Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Hayo ni mambo ambayo yanaongelewa sana mtandaoni. Kwa hiyo stori kubwa pamoja na mambo yanayoendelea mtandaoni ni kuhusiana na mashabiki wanajiuliza sasa hivi King Bae wa Zari yuko wapi? Hao ndo hivyo tena, King Bae imekuwa bye bye, King Bae imekuwa kwa heri. Hayo ndio mambo ambayo yameongelewa sana mtandaoni, lakini hii ni Hot Chamber TV, tunakupa nafasi mtazamaji wa Hot Chamber TV. Hapo chini kuna sehemu ya kuandika komenti yako yoyote, basi utaandika hapo chini komenti yako. Unahisi kweli Zari anaendana na Diamond Platnumz au Zari arudi kwa King Bae? Kwa sababu King Bae alionekana ni gentleman, alionekana ni mtu ambaye anakea sana kwa Zari the Boss Lady, alionekana ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli kwa Zari the Boss Lady, na alionekana ni mtu ambaye amepevuka na anastahili kuwa na Zari the Boss Lady muda wote. Lakini kuna wengine wamefurahia sana Zari the Boss Lady kurudiana na Diamond Platnumz, hata mimi nikiwa mmojawapo, kwani Zari na Diamond Platnumz ni kapo ambayo kweli kabisa ikiwa inakuwa ni kapo ambayo haichachi, inakuwa ni kapo ambayo ya moto sana mtandaoni na tunapata ya kuongelea kila siku. Asante sana. Hapo chini utaachia komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stori zetu pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema yenye mafanikio mazuri. Asante.